Mkiwa na harusi msifanye jambo lingine, mtafeli. Wanapenda harusi sana Wakomoro kama vile Wadigo. Takbir! Sheikh wangu ametoka huko. Basi mimi sitapoteza muda, nitamkaribisha Sharifu Hudhud kutoka Zanzibar, aje moja kwa moja, aje aongee na Waislamu hapa, tuweze kumsikiza. Kwa hivyo mko tayari tumkaribisheni jamani? Naye anaonyesha mkono, tuwakaribishe wageni wetu, si ndio? Takbir! Takbir! Falyatafadhal mashkura Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sauti ya ziada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah. بلغنا رسالة وعد أمانة ومحى ظلمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله محمد خير ما جزى به نبيا ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. والله ما خلق الإله ولا بشر يركى محمد بين الورى، يا من أتيت إلا الحياة مبشرة، وبعث بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأقوام بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. صل على النبي، صل على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المطرودين، ولا من المغضوب عليهم، ولا من الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرية قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا السبل السلامة ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي هي معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك نستغيث، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقك سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في تنزيل كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, ambapo yeye ni muweza wa kila jambo, katujalia mimi na wewe mpaka tumeweza kuiona siku kama hii ya leo, ambapo huu si ujanja wetu wala uwerevu wetu, bali hii ni taufiki itokayo kwake Allah tabaraka wa taala. Wapo wengi tuliokuwa nao toka siku zilizotangulia, wako marafiki zetu, wazazi wetu, lakini leo hii hawako nasi, wametangulia mbele za haki. Lakini mimi na wewe Allah ametujalia afya na uzima. Wako wengine hivi sasa tunavyoongea hali zao ni ngumu, wako watu hawawezi kutembea, wapo hawawezi kuona wala kupumua, wako hawana uwezo wa kuhisi. Lakini mimi na wewe Allah ametujalia neema kama hii, tumetoka majumbani kwetu tumekuja mpaka eneo hili kwa ajili ya kuweza kumtaja yeye Allah tabaraka wa taala. Tunafaa tumshukuru sana Allah kwa neema kama hii. Hivi basi kwa uchache tuseme alhamdulillah.
Tusemeni alhamdulillah, na kwa wingi tuzidisheni katika ibada inshallah. Ndugu Waislamu na ndugu zetu katika binadamu, kiwa leo ni siku ya kwanza katika viwanja hivi, lengo letu kubwa hasa ni kutafuta radhi za Allah, kwa sababu sisi ni waja wa Allah ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo maalum. Allah hakutuumba tu akatuleta duniani ili tuweze kufurahi, la, Allah alituumba kwa lengo na si lingine isipokuwa ni lile ambalo alituambia katika Qur'an al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba wama khalaqatu jina wala insa illa liya'budun, kwamba hatukuumba majini na wanadamu, lengo kubwa ni kumwabudu yeye. Na hapa tumekusanyika kwa ajili ya kuwa tuweze kunyanyua mikono tumlilie Allah ajalie shifaa katika mili yetu, atufungulie riziki zetu. Tunamlilia Allah, tunaepuka njia ambazo za kishirikina. Tumekuja katika tiba za kisunna ambayo ni haki ya Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika ibada. Kwa hiyo ukiwa unafanya ibada ya Allah utakuwa ni mwenye kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, leo sitakuwa mzungumzaji sana kulingana na muda, tumechelewa na tunahitaji tuweze kuwafikishia ujumbe inshallah, au lengo letu ambalo limetuleta hapa tuweze kulifikisha inshallah. Tuseme inshallah. Na leo niko na zawadi yenu maalum ambayo nimewaleteeni biidhnillahi taala. Tusemeni inshallah. Na imani mtafaidika kwayo biidhnillah. Kwa hiyo nitakwenda haraka haraka kulingana na muda, maana kuna mwenzangu naye anatakiwa aje azungumze. Kwa hiyo nitakwenda haraka haraka kidogo. Kama kawaida yangu, mada ya siku ya kwanza tunaangalia dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi. Utajuaje umerogwa? Ni kitu gani kitakachokujulisha katika mwili wako na katika nyumba yako kwamba kuna uchawi? Yaani utajuaje umerogwa? Utajuaje nyumba yako imesibiwa na uchawi? Utajuaje umesibiwa na maradhi ya kichawi? Tutakwenda kuangalia kwa haraka haraka, tutafafanua zaidi kesho inshallah. Tuseme inshallah. Uchawi katika hii dunia uko aina 410. Uchawi wote dunia mzima uko aina 410. Kuna uchawi wa kibuyu mimba, kuna uchawi mtu anategewa, kuna uchawi wa kufarikanisha baina ya mtu na mume wake, lakini zote zinakuja aina 410. Ni aina nyingi sana. Hizo ni baadhi ya aina za uchawi. Lakini uchawi mkubwa kushinda uchawi wote dunia mzima ni ule ambao Allah tabaraka wa taala ameutaja katika Qur'an al-Karim katika Surat al-Baqara 102 ambayo inaanza watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman mpaka mwisho. Hapa karibu na mwisho nasema yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi, walikuwa wakijifundisha yale ya kufarikanisha baina ya mtu na mkewe. Yani uchawi wa kufarikanisha baina ya mtu na mke wake au baina ya mtu na mme wake ndio uchawi mkubwa mno kushinda uchawi wote dunia mzima. Na ukirudi katika majini, nimesema naenda haraka haraka kidogo. Majini wako aina 660 katika ulimwengu wote. Wako majini ambao wanaishi huko nchi kavu, wako majini wanaishi baharini, wako majini wanatembea kama vile binadamu, wako majini wanatambaa kama vile nyoka, wako wanaopaa angani kama ndege. Sasa hao majini wote wako aina 660. Yuko jini ashiki, jini subiani, swariu, jabali, jini nyoka, jini kashkash, jini maiti. Sasa wote wanafika aina 660. Lakini jini mkubwa kushinda majini wote ni jini mahaba, ni jini mahaba. Na huyu ana historia ndefu sana, hatuwezi tukamwelezea leo, kesho nitaelezea nikipata muda inshallah. Lakini huyu ndio jini mkubwa, na miongoni mwa dalili zake huyu jini ni kuwa huwezi ukaolewa, au ukiwa uko katika ndoa, ndoa yako haiwezi ikawa na amani, lazima utakuwa na misukosuko, mwisho utaachika au utaachana na huyo mtu wako, huyo jini mahaba. Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa majini, jini mkubwa ni huyu ambaye anafarikanisha ndoa bado, na katika uchawi ni huo uchawi mkubwa ni wa kutenganisha baina ya mtu na mme wake. Kwa hiyo hivyo vinaingiliana.
Kwa hiyo uchawi, leo tutaangalia dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi, na kesho biidhnillahi tallahi tutaangalia dalili za mtu aliyesibiwa na jini mahaba. Utajuaje una jini mahaba katika mwili wako? Kesho insha Allah taala usikose, utakuja kufaidika biidhnillahi tallahi. Uchawi, dalili ya kwanza ya kuonyesha una uchawi katika mwili wako ni kuumwa na kichwa mara kwa mara, kichwa kuuma upande mmoja, kinauma upande wa kulia au kushoto, au kinauma hapa mbele kwenye bapa la uso, unahisi kinauma sana kana kwamba kinataka kuanguka, lakini umetumia dawa, umeenda hospitalini, lakini hali bado iko vile vile. Dalili ya kuwa umesibiwa na uchawi. Dalili ya pili ni vitu kutambaa katika mwili kama vile sisimizi, siafu, unasikia wanatambaa tambaa katika mwili. Umeketi mahali, mara unasikia kitu kinatembea huku, mara kinakuja huku katika mwili, dalili ya kuwa umerogwa. Au nyoka anatambaa katika mwili, na hiyo dalili ya kuwa umerogwa. Tutaangalia dalili hizi, halafu tuangalie ni njia gani sahihi ambayo Mtume alituelekeza, ni njia gani sahihi ya kujitibu ili uchawi huu uondoke kabisa. Yaani njia ambayo itaondoa uchawi huu, lakini njia hiyo si ya shirki, ni sahihi. Tutaangalia inshallah, lakini kwanza tuangalie hizi dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi. Dalili ya pili nimesema ni hiyo vitu kutambaa katika mwili, kifua kusikia ni kizito, kana kwamba umewekewa mzigo, unahisi kinalemea, kana kwamba umewekewa mzigo mzito kwenye kifua. Dalili nyingine ni kuhisi mchovu, yaani unahisi kuchoka sana mwili wako, kana kwamba umefanya kazi nzito. Sana sana hii inatokea asubuhi wakati umeamka. Ukiamka ndo unakuta umechoka sana, na hata hujafanya kazi yoyote huo usiku umelala, lakini unakuta mbona umechoka, ni kitu gani kimeendelea? Ni kwamba wewe umesibiwa na maradhi ya kichawi. Hii ina historia kidogo katika upande huo, lakini hatutaelezea sana kulingana na muda. Lakini dalili nyingine ya kuonyesha umesibiwa na maradhi ya kichawi ni vitu au kitu kukwama kwenye koo, hakishuki chini wala huwezi ukakitapika. Umeenda hospitalini, umefanywa scanning, hakionekaniwi. Umepimwa, ugonjwa haonekaniwi. Ni dalili ya kuwa umesibiwa na maradhi ya kichawi. Dalili nyingine ni tumbo kujaa gesi, alafu vitu kutambaa, kutembea katika tumbo. Unaweza kana kwamba kuna mtoto au unahisi kitu kinatoka huku kinakuja huku kinakuja hivi kinazunguka, baadaye kinatulia. Ni dalili ya kuwa umesibiwa na maradhi ya kichawi. Na ulcers sugu zisizosikia dawa, maana ulcers ni ugonjwa ambao unapona kwa haraka, lakini ukikuta haziponi, umeenda hospitalini, umepewa dawa, umekatazwa baadhi ya vyakula, lakini hali iko vile vile, inasababishwa na uchawi. Na huu ni uchawi gani? Ni uchawi wa kulishwa nyama za watu waliokufa, huwa mnalishwa nyie.